Mtazamaji wa Thamarat TV, kama ambavyo tuliishia katika makala yetu kwa mara ya kwanza, na hii ni sehemu ya pili ya safari yetu ya kuelekea katika kijiji cha Lembeni kilichoko kule Moshi. Kikubwa ambacho tunakwenda kukifanya kule utakuja kukifahamu taratibu, ili mradi tu tuendelee kwa safari moja katika makala hii ambayo nakuletea. Lakini hivi ndivyo ambavyo safari yetu tulianza katika jiji la Dar es Salaam, na kama ambavyo unaona harakati nyingi zikiwa zinafanyika hapa na kila mmoja ana uelekeo wake. Kama ambavyo unaona msafara mkubwa huo wa mabasi, haiashirii kwamba mabasi yote haya ndio tunaelekea sehemu moja, la hasha. Kila mmoja ana safari yake, kila dereva kichwani mwake anajua kituo ambacho anakwenda kupumzikia. Kuna watu ambao wanaelekea katika mji wa Mwanza, kuna ambao wanaelekea Shinyanga, Kahama, Morogoro, Tabora, Singida pamoja na maeneo mengine. Lakini safari yetu sisi ni kuelekea katika mji wa Moshi. Safari huwa inaanza kama ambavyo unaona hivi, lakini mgawanyiko wake umegawanyika katika sehemu kubwa tatu au nne. Wengine tunaanza kuachana hapa hapa tukipitia njia ya Bagamoyo, lakini wengine ambao wataendelea na safari kwa kupitia njia ya Chalinze. Lakini kwa watu ambao wanaelekea Iringa ni hadi Morogoro, ambako wakifika Msamvu mwelekeo utagawanyika hapo, wengine wakielekea maeneo ya Iringa pamoja na Dodoma. Lakini kwa wale ambao wanaelekea Shinyanga, Tabora, Mwanza na wenyewe pia wana safari yao. Lakini leo kikubwa ambacho nahitaji kusafiri pamoja na wewe ni kuelekea katika mji wa Moshi, na hapa ambako tunaelekea ni katika kijiji cha Lembeni, ndiko ambako tunaelekea huku. Na hivi ndivyo ambavyo tumeweza kuianza safari yetu. Mandhari nzuri kama ambavyo unaiona katika mji wa Dar es Salaam, tukiendelea kuondoka taratibu hivyo, lakini mengi mazuri tutaweza kuyaona njiani katika safari yetu hii ya kuelekea Lembeni. Safari kama ambavyo unaijua, wengi huwa tukifurahia mandhari nzuri barabarani ambako tuko safarini. Kuna wengine ambao huwa akiona kama miti inarudi nyuma inakimbia, na wengine kwa hali kama hiyo kuwapelekea kujihisi kichefuchefu na hata kutapika. Lakini kwa sababu sisi tunakwenda katika jambo la heri, naamini hilo Mwenyezi Mungu ataweza kuliepusha katika safari yetu hii. Nikusihi pia mtazamaji wa Thamarat TV, popote pale ambako unaangalia makala haya, vingi ambavyo ninakuonyesha hapa pia iwe ni sehemu ya kujifunza. Hii ndio stendi kuu ya Dar es Salaam ambayo ilipewa jina la Magufuli Basi Terminal. Kwa hiyo na hapa unapofika, kama ambavyo unaona harakati hizi za mabasi ambayo ndio yanatoka hapa, usiwe muoga wa kuuliza kuhusiana na sehemu ambayo unaelekea. Lakini pia kuwa tahadhari sana, sio kila ambao unamuuliza ana uwezo wa kukupa maelekezo mazuri juu ya kule ambako unaelekea. Matapeli pia wako wengi, wataomba kusaidia mzigo wako, kumbe ndivyo ambavyo anakimbia nao hivyo. Kwa hiyo kuwa na tahadhari juu ya stendi hii baada ya kufika katika mji huu. Ni mji ambao wengi wanauita mji wa karaha, mji wa raha na karaha, ndivyo ambavyo unaitwa hivyo. Lakini sisi ndivyo ambavyo tunaondoka katika hili jiji la mji wa raha na karaha. Kikubwa hapa mimi ambavyo nimekuambia, kuna kizuri ambacho tunakwenda kukifanya huku katika kijiji cha Lembeni. Kwa hiyo naomba tu tuweze kusafiri pamoja katika safari hii hadi katika kijiji hicho. Nikusihi kama bado hauja subscribe channel yetu uweze kufanya hivyo, bonyeza neno subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ambayo inaonekana hapo. Baada ya kubonyeza alama ya kikengele hicho, itakuwa basi ni wa kwanza kupata notification juu ya yale yote ambayo tutakuwa tukikuletea kupitia Thamarat TV. Naamini kupitia hiki ambacho tunakwenda kukifanya utajifunza vingi katika mji wa Lembeni, lakini inaweza kawa ni somo kubwa na wewe kuja kuamua kufanya kama wao ambacho wamekifanya. Ni nini ambacho wamekifanya mimi sijui, lakini kikubwa niweze kusafiri pamoja na mimi tuweze kuona kile ambacho kimefanyika huku au ambacho kimetuleta huku. Na hivi ambavyo unaona ndivyo ambavyo tulipokelewa kwa maandalizi ya awali, na hapa ni katika mji wa Lembeni. Je, nani ambaye ametuleta huku? Je, kusudi lake kubwa hasa ni nini? Ndugu yangu, endelea kusafiri pamoja nami katika safari hii, lakini kwanza ni kuache uweze kuona harakati za awali Baada ya kufika katika mji huu, nini ambacho tuliweza kuandaliwa kabla ya kuelekea katika shughuli ambayo imetuleta huku. Langu jina naitwa Omar Salum kutoka Thamarat TV. Tuendelee kusafiri pamoja, na hii ni sehemu ya pili ya makala ya Dar es Salaam to Lembeni.